Kaeni tu, kaeni ndugu zangu. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Sheria na Katiba, pamoja na mawaziri na manaibu waziri wengine mlioko hapa, waheshimiwa majaji wakuu wastaafu, waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufaa mlioko hapa, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, waheshimiwa wajumbe wa Kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria, waheshimiwa wajumbe wa Kamati ya Bunge ya Bajeti, najua mko hapa na najua mmemsikia Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa mabalozi mlioko hapa, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ndugu Msajili Mkuu na Mtendaji Mkuu wa Mahakama, mrajisi na watendaji wakuu wa Mahakama Kuu Zanzibar, msajili wa vyama vya siasa Jaji Mtungi, ndugu mkurugenzi wa mashtaka, ndugu wakili mkuu wa serikali, rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, waheshimiwa wasajili, mahakimu na mawakili, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini, tunashukuru sana kwa dua na sala mlizozitoa. Waheshimiwa waalikwa, mabibi na mabwana, awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kunialika katika siku ya sheria nchini. Nimefurahi sana kuungana nanyi kwenye maadhimisho haya ambayo yanafanyika kwa mara ya kwanza hapa Dodoma. Dodoma oye! Dodoma ya Wagogo oye! Hii ni ishara kwa kweli sasa Dodoma ni makao makuu ya serikali. Asante sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kunialika na hongereni sana wana Dodoma. Kabla sijaendelea zaidi, naomba kutumia pia fursa hii kutoa pole nyingi kwa wadau wa mahakama na sheria nchini kwa kuondokewa na baadhi ya wapendwa wenu. Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza kwamba baadhi yao na mimi ningependa niwataje ni Jaji Mkuu mstaafu wa Tanzania Augustino Ramadhani, Kamishna wa Maadili na Jaji mstaafu Harold Msekela, Jaji wa Mahakama ya Rufani Mheshimiwa Bethuel Mila, Jaji wa Mahakama Kuu Salvatore Bogore, aliyekuwa Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dr. Augustine Mahiga, pamoja na mahakimu na watumishi wengine wa mahakama. Tunaziombea kwa Mwenyezi Mungu roho za marehemu zipumzike kwa amani. Amina. Mheshimiwa Jaji Mkuu, ndugu wadau wa mahakama, mabibi na mabwana, napenda pia kutumia fursa hii hapa mwanzoni kabisa kuipongeza Mahakama Kuu ya Tanzania kwa kutimiza miaka 100 tangu kuanzishwa kwake. Kama mlivyosikia, Mahakama Kuu ya Tanzania ilianzishwa rasmi tarehe 3 Januari 1921 wakati wa utawala wa Uingereza nchini. Hivyo hongereni sana kwa kutimiza miaka hiyo 100.
Kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu, tangu imeanzishwa Mahakama Kuu ya Tanzania imetoa mchango mkubwa kwenye maendeleo na ustawi wa nchi yetu, hususani kusimamia haki, kudumisha amani pamoja na pia kulinda uhuru wa nchi yetu. Nitumie fursa hii pia kukushukuru na kukupongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa historia fupi na nzuri uliyoitoa kuhusu Mahakama Kuu ya Tanzania hapa leo. Hakuna shaka kupitia historia hiyo Watanzania wengi hususan vijana watakuwa wamefahamu hatua mbalimbali zilizopitiwa na Mahakama Kuu ya Tanzania hadi hapa ilipofikia hivi sasa. Na hii ndiyo moja ya sababu ambayo imekuwa ikinisukuma kuisisitiza Wizara ya Elimu, na bahati nzuri Profesa Ndalichako yuko hapa, kuanzisha somo la historia ya Tanzania kwenye shule zetu na kulifanya liwe la lazima. Historia kama hii iliyotolewa na Mheshimiwa Jaji Mkuu ingekuwa imekwisha anza kueleweka kwa watu wengi. Hii itaifanya Watanzania wengi kufahamu pia historia ya nchi yao, mahali ilipotoka, mahali ilipo na inakoelekea. Kama mjuavyo, wapo baadhi ya watu wanaodai kuwa tangu tumepata uhuru hakuna chochote kilichofanyika. Hawajui kuwa wakati tukipata uhuru tulikuwa na majengo 4 tu ya Mahakama Kuu na hapakuwa na jaji yoyote Mtanzania mpaka mwaka 1960 na kitu. Ndipo majaji wawili wa kwanza waliteuliwa na wote walikuwa wanaume. Jaji wa kwanza mwanamke aliteuliwa mwaka 1973 na jaji mkuu wa kwanza Mtanzania aliteuliwa mwaka 1977, Jaji Francis Nyalali. Hiyo ndiyo faida ya historia. Lakini sio hivyo tu. Kuna watu pia hawajui kuwa wakati tunapata uhuru mwaka 1961, baada ya kutawaliwa kwa takriban miaka 76, nchi yetu ilikuwa na mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 36,600 na barabara za lami zilikuwa takriban kilomita 300 tu. Hivi sasa tuna mtandao wa barabara wa takriban kilomita 122,500 ambapo barabara za lami zinakaribia kufikia kilomita 15,000. Vile vile wakati tunapata uhuru, nchi yetu ilikuwa na vituo vya kutolea huduma za afya 1,095. Leo hii tuna vituo zaidi ya 8,000. Wakati tunapata uhuru tulikuwa na shule za msingi 3,100. Hivi sasa zipo zaidi ya 17,500. Shule za sekondari zilikuwa 41. Hivi sasa ziko 4,817. Chuo kikuu kilikuwa kimoja, leo vipo vyuo vikuu 48. Madaktari wa Tanganyika walikuwa 12 tu, leo tuna madaktari 9,343. Mwaka 61 wahandisi wazalendo walikuwa wawili tu, lakini kwa sasa wamefikia zaidi ya 25,000. Wastani wa umri wa mtu kuishi ulikuwa miaka 37. Inawezekana wengi hapa tungekuwa tumekwisha kufa. Leo wastani ni miaka 61. Hii ndiyo faida ya historia. Hivyo basi, somo la historia ya Tanzania ni muhimu sana. Na katika hilo nimefurahi kusikia kuwa katika kuadhimisha miaka hii ya 100, mahakama mmepanga kuandaa andiko mahususi litakaloelezea historia ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Ni imani yangu kuwa andiko hilo litatumika kuandaa vitabu vya historia ya Tanzania. Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa viongozi na wadau wa mahakama, ndugu zangu mabibi na mabwana, kama alivyoeleza Mheshimiwa Jaji Mkuu na kama nilivyogusia hivi punde, Mahakama Kuu ilivyoanzishwa mwaka 1921 na mfumo mzima wa mahakama na sheria tuliourithi kutoka kwa wakoloni, hakuna lengo la kuwahudumia wananchi bali kutetea na kulinda masilahi ya utawala wa kikoloni kwa wakati ule. Hivyo basi, baada ya kupata uhuru, uongozi wa nchi yetu ulifanya jitihada mbalimbali za kurekebisha hali hiyo ambayo Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza hapa. Nitumie fursa hii Kuwashukuru na kuwapongeza watangulizi wote kuanzia hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya tatu hayati Mzee Benjamin William Mkapa na Rais wa awamu ya nne Mzee Jakaya Mrisho Kikwete kwa kazi kubwa walioifanya ya kuifanya mageuzi makubwa katika mahakama na mfumo wa sheria nchini. Kwa kushirikiana na viongozi wa mahakama, sio siri kuwa wamefanya kazi kubwa sana, na nawapongeza na kuwashukuru sana. Waheshimiwa viongozi, sisi nasi tulipoingia tumetekeleza pale tulipoishia watangulizi wetu, kama ambavyo Mheshimiwa Jaji Mkuu mara tu baada ya kuingia madarakani mwaka 2016 serikali ilisaini mkataba wa mkopo kutoka Benki ya Dunia wenye thamani ya dola za Marekani milioni 65 sawa na shilingi bilioni 135. Aidha, kama alivyothibitisha Mheshimiwa Jaji Mkuu, kila mwaka tumekuwa tukitenga fedha kupitia bajeti na kuhakikisha zinatolewa. Fedha hizo zimesaidia kufanya maboresho makubwa kwenye mahakama. Kama mlivyosikia, kwenye miaka mitano iliyopita zimejengwa mahakama kuu za kanda tatu: Kigoma, Mara, Sumbawanga. Tumejenga pia mahakama ya hakimu mkazi 5 za wilaya 15 pamoja na mahakama za mwanzo 18. Na hali kadhalika tumeanzisha mahakama ya kutembea, yani mobile court, ambayo mwaka 2020 imesikiliza mashauri 778. Vile vile tumeimarisha mifumo ya TEHAMA kama alivyoeleza Mheshimiwa Jaji Mkuu, ikiwemo mifumo ya kielektroniki wa kusajili mahakama ambayo ulizinduliwa rasmi mwaka 2019. Sambamba na hayo, kwenye miaka mitano iliyopita tumeanzisha Mahakama Kuu division ya uhujumu uchumi na hivyo kufanya tuwe na division 4 za Mahakama Kuu, ikiwa ni pamoja na biashara, ardhi na kazi. Tumeteua majaji wa mahakama ya rufaa 17 na majaji wa mahakama kuu 52, na hivyo hivi sasa tuna jumla ya majaji 88. Ninajua Mheshimiwa Jaji Mkuu bado hawajatosha, na ombi lako umeshaniletea, ninalifanyia kazi kikamilifu. Aidha, serikali imeajiri mahakimu 396 na hivyo kuongeza idadi yao kuwa 1287. Umeelezea hapa juu ya watumishi wengine 200 nilioahidi. Nafikiri wale wahusika wote washughulikie hili swala ili liweze kukamilika mapema, kwa sababu ahadi ni deni, nisije nikapelekwa mahakamani kwa kusema uongo. Kwa hiyo Wizara ya Utumishi ilisimamia hili kwa haraka sana. Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu viongozi, hatua nilizozitaja hizi zimesaidia kuisogeza mahakama kwa wananchi na kuboresha huduma zake. Katika miaka ya hivi karibuni, kasi ya usikilizaji kesi imeongezeka sana na tatizo la mrundikano wa kesi au mashauri limepungua kwa kiasi kikubwa. Na kupongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na watendaji wote wa mahakama kwa kazi nzuri mlizozifanya katika kipindi hicho. Mathalani, mwaka 2020 mahakama za mwanzo ilisikiliza mashauri 164,758 na mlindikano, yaani kazi zilizokaa zaidi ya miezi 6 zilikuwa 29 tu. Mahakama za wilaya zilisikiliza mashauri 43,149, wakati mrundikano au mashauri yenye zaidi ya miezi 12 ulikuwa asilimia 18. Mahakama Kuu Division ya Uhujumu Uchumi ilisajili mashauri 11 mwaka 2020 na kusikiliza mashauri 9, wakati mahakama ya rufaa ilisikiliza mashauri 1216 mwaka 2020 na mrundikano katika mahakama hiyo, yani mashauri yenye umri wa zaidi ya miezi 24 yalikuwa mashauri 155 tu. Asanteni sana, hongereni sana kwa kuchapa kazi vizuri. Nasema kwa dhati, haya kwa uhakika ni mafanikio makubwa sana, Mheshimiwa Jaji Mkuu. Hongereni sana mahakama, lakini niseme kuwa mafanikio haya yamechangiwa pia na maboresho yaliyofanyika kwenye taasisi nyingine zinazosimamia masuala ya haki na sheria nchini, ikiwemo uamuzi mkubwa uliofanywa na serikali mwezi Februari 2018 ya kutenganisha majukumu ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na kuanzisha Ofisi ya Wakili Mkuu. Kutokana na uamuzi huu, kasi ya uchunguzi au upelelezi imeongezeka na tatizo la mawakili wa serikali kutokea mahakamani limepungua, na hivyo kuongeza kasi ya usikilizaji wa mashauri ikiwemo kwenye mabaraza ya usuluhishi ndani na nje ya nchi. Lakini pia pamoja na mafanikio mengine makubwa yaliyopatikana yakihusisha vyombo mbalimbali ikiwa polisi na wengine, navyo vimechangia kiasi kikubwa kwa kurahisisha masuala ya upatikanaji haki. Mheshimiwa Spika na ndugu viongozi na ndugu wananchi, pamoja na mafanikio mengi makubwa yaliyopatikana, changamoto bado zipo. Hivi punde Mheshimiwa Jaji Mkuu ameelezea kuhusu uhaba wa watumishi na miundombinu unaoikabili mahakama, lakini amegusia pia masuala ya maslahi kwa watumishi. Ningependa kusema kuwa changamoto hizo zipo pia kwenye vyombo vingine vinavyosimamia haki, ikiwemo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Wakili Mkuu wa Serikali, Jeshi la Polisi, magereza na kadhalika. Hivyo basi, napenda niahidi kuwa tutaendelea kuzishughulikia kadiri ya uwezo wa serikali unavyowezekana. Kama mnavyofahamu, mwaka jana nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati. Hivyo tutahakikisha mambo yetu yanafanana fanana na nchi yenye uchumi wa kati kweli kweli, sio tu kwenye mahakama bali kwenye taasisi zote za serikali. Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa viongozi na ndugu wadau wa mahakama, mabibi na mabwana, ukiachilia mbali changamoto zilizoelezwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu, zipo changamoto nyingine ambazo bado zinaendelea kuukabili mfumo wa utoaji haki na sheria nchini, ikiwemo mrundikano wa wafungwa na mahabusu magerezani, ambao kwa mfano hivi sasa magereza yetu yana uwezo wa kuhudumia wafungwa na mahabusu 29,902, lakini waliopo magerezani hivi sasa ni takriban wafungwa 33,000. Na idadi hii ya wafungwa na mahabusu imepungua baada ya serikali kuwasamehe na kuwapunguzia vifungo wafungwa zaidi ya 40,000. Kwa hiyo leo tungekuwa na 73,000. Na pia baada ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kuendeleza zoezi la ukaguzi wa magereza na vituo vya polisi na kuwafutia kesi mahabusu wapatao 4,799 katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Kuna wakati magereza yetu yalikuwa na wafungwa zaidi ya 38,000. Hivyo basi, napenda niungane na mwanasheria mkuu wa serikali kutoa rai kwa waheshimiwa majaji na mahakimu kuruhusu dhamana na kutoa adhabu mbadala kila inapostahili. Hii sio itapunguza mrundikano wa wafungwa kwenye magereza yetu, lakini pia itaipunguzia serikali mzigo wa kuwahudumia wafungwa. Changamoto nyingine ni kuhusu ucheleweshaji wa kesi. Hivi punde nimetoka kuipongeza mahakama kwa kuongeza kasi ya kusikiliza kesi. Hata hivyo, tatizo la ucheleweshaji bado lipo, hususani kwenye mashauri yanayohusu masuala ya biashara na mikopo. Mathalani, ipo tabia ya baadhi ya wateja wa benki kukimbilia mahakamani na kufungua kesi nyingi au kuweka mazuio.
Kwa lengo la kuchelewesha urejeshaji wa mikopo wanayodaiwa na benki. Kesi za namna hiyo zipo nyingi na nyingine zina zaidi ya miaka 5 hazijaamuliwa. Na hapa naomba nitoe mfano wa kesi zilizofunguliwa mahakamani na wateja wakubwa wa benki dogo tatu: TPB, Azania Bank Limited na Benki ya Maendeleo ya TIB. Kwa mujibu wa taarifa za tarehe 31 Disemba 2020, Azania Bank Limited ina kesi 36 zilizofunguliwa na wadaiwa wake zenye thamani ya shilingi bilioni 352.27. Benki ya Maendeleo TIB ina kesi 44 zenye thamani ya shilingi bilioni 167.267 na benki ya TPB ina kesi 16 zilizofunguliwa na wadaiwa wake zenye thamani ya shilingi bilioni 6.2. Hivyo kufanya mashauri yote yaliyofunguliwa na wadaiwa wa benki hizo kufikia bilioni 525.74. Na nimepata taarifa pia CRDB ina kesi 282 yenye thamani ya bilioni 113.25. Kwa hiyo ukijumlisha zote katika kesi nne katika benki nne, wakati tuna mabenki 50, fedha ambazo ziko kule zimepakiwa ni bilioni 738.99 kwa mabenki mane yaliyoko hapa, mbali ya kuwa na mabenki 50 katika nchi hii. Hali hii ya wadaiwa kukimbilia mahakamani na kesi kuchelewa kutolewa maamuzi imekuwa na athari nyingi kiuchumi kwa nchi yetu. Baadhi ya athari hizo ni kupungua kwa uwezo wa benki zetu kutoa mikopo kwa wateja. Athari nyingine ni kuongezeka kwa gharama za riba kutokana na benki kulazimika kuongeza riba kufidia mikopo chefuchefu. Lakini tatu, athari nyingine ni kuongezeka kwa gharama za uendeshaji kutokana na benki kuendelea kulipa riba kwa amana zilizotumika kutoa mkopo kwa wateja wenye madeni ambao wamekimbilia mahakamani na kesi zao kutotolewa maamuzi mapema. Lakini athari nyingine ni kiasi kikubwa cha fedha kuendelea kushikiliwa na wadaiwa sugu ambao wamefungua kesi mahakamani badala ya fedha hizo kutumika kutekeleza miradi mingine ambayo ingechochea uchumi wetu. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa mahakama kuliangalia swala hili vizuri. Kesi za namna hii ingefaa zishughulikiwe mapema ili zisiathiri ukuaji uchumi katika nchi yetu. Kama mnavyofahamu, serikali yetu imedhamiria kwa dhati kujenga uchumi wa kisasa na imara uliojengwa katika misingi ya viwanda, huduma za kiuchumi na miundombinu wezeshi. Tumedhamiria pia kuendelea kuboresha maisha ya kila Mtanzania. Na hata hivyo, dhamira hiyo njema kamwe haiwezi kutimia endapo hatutakuwa na taasisi imara za kifedha, hususan benki zenye ukwasi wa kutosha kwa ajili ya kutoa mikopo ya muda mrefu yenye riba nafuu kwa wananchi. Hivyo basi, narudia kuiomba mahakama kujipanga kushughulikia changamoto hiyo niliyoieleza, ambayo kwa kweli inachelewesha ukuaji wa uchumi. Na hapa nimetoa mfano wa mabenki mane tu, mbali ya mabenki hayo 50 tulionayo katika nchi hii. Na niwaombe labda wasajili, kwa sababu wako hapa, wafuate sheria, hasa katika kesi ambazo haziwezi kufunguliwa rufani. Kuna kesi unaijua kabisa haitakiwi kufunguliwa rufani au imezuiwa rufani, basi wasajili wasisajili kesi za namna hiyo, kwani ni ujanja wa kuchelewesha kesi, hasa kesi zinazohusu kodi na kesi zinazohusu biashara. Unajua hii kesi hatakiwi kuwapili mhusika, lakini bado unakwenda kuisajili. Ni process za kuichelewesha, na watu wanakuwa wanazunguka mahakamani badala ya kwenda kushughulikia kesi yenyewe kulipa. Lakini wapo pia wafanyabiashara ambao kazi yao wao ni kwenda kuzipaki kesi, wanaita parking. Hilo swala ni vyema likashughulikiwa kikamilifu ili tuhakikishe uchumi wetu unaenda katika mlolongo ulio bora zaidi, na hii itasaidia sana. Mheshimiwa Jaji Mkuu, changamoto nyingine ni kuendelea kwa vitendo vya rushwa na ukosefu wa maadili kwa baadhi ya watumishi wa vyombo vya kusimamia haki nchini. Najua watumishi wa namna hiyo wapo wachache sana. Watumishi wengi ni wazuri sana, Mheshimiwa Jaji Mkuu. Hata hivyo, kama usemi wa wahenga usemavyo, harufu ya yai moja bovu ni kali kuliko harufu ya mayai 100 mazima. Hivyo hatuna budi kuendelea kuchukua hatua dhidi ya watumishi hao wachache wenye kuvichafua vyombo vyetu, kwa sababu chombo cha mahakama na vyombo vingine vya utoaji haki vimeendelea kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa, lakini wale wachache ni vyema wakashughulikiwa mapema. Na katika hilo na kupongeza Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na mahakama kwa ujumla kwa kuendelea kuchukua hatua dhidi ya watumishi wachache wanaochafua mahakama. Nafahamu kuwa katika mwaka wa 2020 mmewachukulia hatua za kinidhamu watumishi 19 ambao 9 wamefukuzwa kazi na 9 wameonywa na mmoja ameshushwa cheo. Hiki ni kitu kizuri kwa sababu huwezi ukafanya kazi na malaika. Umetoa mfano hapa wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere katika historia ya kwamba alitaka kumfukuza hakimu. Saa nyingine yanaumiza sana unapoona mambo hayafanyiki, lakini mnapojichukulia ninyi hatua moja kwa moja inatusaidia. Hata hivyo, nimesikia sana taarifa kwamba kamati za maadili za maofisa wa mahakama za mikoa na wilaya ambazo kisheria zinaongozwa na wakuu wa mikoa na wilaya zimekuwa hazikutani. Wamepewa hayo madaraka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa ajili ya kushughulikia masuala ya maadili, hawakutani, na hivyo kushindwa kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi wenye makosa. Napenda kutumia fursa hii kuagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote kuhakikisha kamati hizo za maadili zinakutana. Na kwa mwezi huu wa pili nitataka nipate ripoti ya wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya wamekutana mara ngapi kusimamia hizi kamati za maadili za watendaji wa mahakama na maeneo mengine. Kwa sababu saa nyingine unaweza ukalaumu huku, kumbe watu waliopewa madaraka ya kusimamia wamekaa kimya na hawataki kukutana. Sasa nawaagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, huu mwezi Februari tumeanza leo tarehe 1, muhakikishe mmekutana. Nataka nipate ripoti ya kila mkuu wa mkoa, kila mkuu wa wilaya amekutana na kamati hizi za maadili na ameshughulikia vipi haya maswala ambayo mimi na uhakika wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wakilisimamia hili litapunguza kelele na shida za wananchi wanazozipata kwa baadhi ya watumishi ambao si waaminifu. Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu wadau wa mahakama, mabibi na mabwana, kwenye kampeni za uchaguzi mkuu uliopita, Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 ukurasa wa 168 hadi 169 iliahidi kuwa endapo kingepewa dhamana ya kuendelea kuiongoza taifa letu, kingeendeleza jitihada za kuimarisha utawala wa sheria na mfumo wa haki nchini, ikiwemo kusogeza huduma bora za sheria na mahakama kwa wananchi, kushughulikia matatizo ya mrundikano wa kesi na wafungwa magerezani, kuboresha miundombinu ili kuweka mazingira wezeshi kwa kufanya kazi, na pia kuimarisha vyombo vya sheria kwa kuongeza wigo wa huduma za utoaji haki nchini. Hivyo basi, nawaomba wadau wote wa sheria na mahakama nchini kushirikiana katika kutimiza dhamira hiyo ya kuimarisha mfumo wa haki. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Jaji Mkuu na mahakama, tutajitahidi sana kuangalia swala la bajeti yetu katika kuhakikisha haya yanatimia mapema, kwa sababu haya tuliyaweka kwenye ilani ya uchaguzi Na najua na ninyi mlikichagua sana Chama cha Mapinduzi, na ndio maana tumechaguliwa. Asanteni sana, nilichelewa kuwashukuru kwa kura mlizonipa. Lakini pia ukiachilia hayo ya ilani, imezungumzia swala la kuimarisha matumizi ya lugha ya Kiswahili katika kutoa huduma za kimahakama na kwenye uandishi wa kisheria. Najua swala hili bado lina mjadala, lakini ni wazi kuwa sasa wakati umefika wa kuanza kuweka mikakati itakayowezesha lugha ya Kiswahili kutumika kwenye masuala ya kimahakama na kisheria katika ngazi zote. Mwaka huu nchi yetu imefikisha miaka 60 ya uhuru, na Kiswahili ni miongoni mwa lugha kubwa duniani ambayo inatumiwa na Watanzania, lakini inatumika pia na watu ambao si Watanzania. Lugha ya Kiswahili inatumika OAU, African Union, inatumika SADC, inatumika kwenye East Africa Community na kadhalika. Sioni sababu kwa nini mahakama hamtaki kutumia Kiswahili. Kushindwa kutumia lugha hii kwenye masuala ya kimahakama na kisheria sio tu tunawanyima haki wananchi, bali pia kuwaongezea gharama kupitia ukalimani wa kutafasiri hukumu na mienendo ya kesi. Unakuta hakimu au jaji unafahamu Kiswahili. Wewe hapa jaji mkuu umezungumza tena Kiswahili sanifu kweli kizuri kuliko changu cha Kisukuma. Lakini ukienda kuhukumu kule unaandika Kiingereza. Hicho Kiswahili unachokitumia hapa kimepotelea wapi? Hii ni challenge kubwa. Ni lazima tubadilike. Ni lazima tukipende kilicho chetu. Ukimwandikia hukumu kule kijijini Katahoka, Biharamulo, hukumu imeandikwa kwa Kiingereza, yule mwananchi wa kawaida, bibi kizee kule, aende akatafute mahali kwa kutafasiriwa kile Kiingereza, amesemaje hapa hakimu? Tunatengeneza kero kwa wananchi. Tunashindwa kuutumia uzalendo wetu sisi. Kuandika hukumu kwa Kiswahili sio dhambi. Hii pia inatia dosari kwenye uhuru tulionao. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Jaji Gareba wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Musoma kwa kutumia Kiswahili katika kutoa hukumu kwenye kesi ya North Mara Gold Mine dhidi ya Gerard Nzumbi katika kesi ya mapitio namba 23 ya mwaka 2020. Huyu amejitokeza hadharani. Ninajua alisemwa semwa sana. Alisemwa semwa sana. Ninakushukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu, hamkumpa adhabu. Huyu amekuwa mzalendo wa kwanza kuandika kwa lugha ya Kiswahili. Tunamwenzi baba wa taifa kwa kuanzisha mahakama, kwa kuanzisha chuo kikuu. Lakini baba wa taifa ndiye alianzisha Kiswahili, kuifanya kabila 121 tuzungumze lugha moja ya Kiswahili. Hukumu zenu mnazitoa kwa Kiingereza. Huyu Jaji Gareba wa Mahakama Kuu Kanda ya Musoma ninampongeza, naomba tumpigie makofi wote. Huyu ni shujaa wa Kiswahili katika mahakama. Unajua na ninyi mahakamani mko very rigid, ili mimi nataka niseme vizuri. Huyu ameamua, na kwa sababu ameamua kuenzi lugha ya Kiswahili, mimi leo ninampandisha cheo kuwa jaji wa mahakama ya rufaa. Anakuwa jaji wa mahakama ya rufaa kwa uzalendo huo wa Kitanzania wa kukwepa miiko iliyomo ndani ya mahakama.
Kuandika hukumu kwa Kiswahili. Ninajua umeniomba majaji mengine, hilo nitaangalia angalia, lakini nimeona nianze kwanza na huyu hapa. Gareba oye! Jaji wa Mahakama Kuu ya Rufaa, Jaji Gareba oye! Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, ninawaomba sana katika swala la Kiswahili tusione aibu. Mimi nilipoingia madarakani nikaanza kutoa hotuba zangu kwa Kiswahili, niliambiwa sijui Kiingereza, wala sikujali. Huyu hajui Kiingereza, kana kwamba kujua Kiingereza ndiyo maana yake kusoma. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimekaa miaka 3 nikisoma masomo yangu ya sayansi. Chemistry na mathematics zote zilikuwa zinaandikwa kwa Kiingereza, lakini mtu akasema sijui Kiingereza. Nilipofanya thesis yangu, tena by thesis, the thermal decomposition kinetics of the lanthanide oxalato halides, na nikakaa mwaka mzima Uingereza, sijui nilikuwa nazungumza Kisukuma kule, wakasema sijui Kiingereza. Nikafanya PhD ya isomers, isoanacadic acid, bado wanasema sijui Kiingereza. Lakini niliamua kuzungumza Kiswahili kwa sababu lengo langu ni kupromote Kiswahili, kwa sababu ndiyo lugha iliyoachwa na baba wa taifa. Kwa hiyo inawezekana huyo Jaji Gareba naye akaambiwa hajui Kiingereza, ndio maana aliandika Kiswahili. Lakini mimi ninamuona katika taasisi ya mahakama, Jaji Gareba ni shujaa wa Kiswahili. Mheshimiwa Jaji Mkuu, mimi nafikiri huu ni mwanzo mzuri na huu ni uthibitisho kuwa lugha ya Kiswahili inaweza kutumika kwenye masuala ya mahakama na sheria. Wananchi watajua ukweli hata katika hukumu zao, na inawezekana hata kukata rufaa kutapungua, kwa sababu inatokana na huyu anayekutafasiri hiyo lugha, hiyo hukumu. Hivyo basi nawasihi wadau wote wa mahakama, ikiwemo mahakama, Bunge, Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, kuandaa mkakati wa kuwezesha lugha ya Kiswahili kwenye masuala ya sheria na mahakama, ikiwemo kuendesha na kuzitafasiri sheria za zamani na kutunga sheria mpya kwa lugha ya Kiswahili. Tutakuwa tunamwenzi kikamilifu baba wa taifa, muasisi wa taifa hili, lakini tutakuwa tunaienzi kikamilifu lugha yetu ya taifa la Tanzania. Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa viongozi wengi mlioko, ndugu wadau wa mahakama, mabibi na mabwana, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kurudia kukushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kunialika, na napenda kuthibitishia zile changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wa serikali tutazishughulikia mapema sana. Ninafahamu mna matatizo hata ya magari, mna matatizo hata baadhi ya kwenye ofisi zenu, lakini mna tatizo pia baadhi ya wafanyakazi kama ulivyozungumza. Nasema kwa uwazi na kwa upole na kwa heshima kubwa na kwa kuzingatia kazi kubwa ambazo mmekuwa mkizifanya na reforms, tutawabeba kwa nguvu zote. Najua Mheshimiwa Waziri wa Sheria yuko hapa, mapendekezo watayaleta, na nafikiri Mheshimiwa Spika ambaye bahati nzuri ni mtetezi sana wa mahakama ataiangalia bajeti ya mahakama kwa jicho la upole na huruma kubwa. Nimefurahi pia kwa dhati kabisa kumwona Mheshimiwa Job Ndugai hapa, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huu ni uthibitisho tosha kuwa mihimili yetu mitatu ya dola ina mahusiano mazuri na inafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Sisi sote ni kitu kimoja na lengo letu ni moja. Napenda kwa mara nyingine tena niwashukuru wote mliohudhuria hapa, waheshimiwa majaji. Nimeisikia pia hotuba ya Rais wa Tanganyika Law Society. Nimekuwa pia nikisikiliza maoni ya Watanzania kila tunapotembea katika vijiji na kusikiliza shida zao. Kwa hiyo ninawashukuru sana wana Dodoma kwa kuienzi siku hii muhimu. Ninawashukuru sana waheshimiwa majaji na watumishi wa mahakama wote. Ninawashukuru pia watendaji wa vyombo vingine mbalimbali vinavyoshirikiana na mahakama. Nimemwona IGP hapa, nimewaona magereza, nimewaona PCCB na kadhalika. Ninawashukuru viongozi mbalimbali wa chama na serikali mliopo hapa. Nimefurahi kumuona katibu mkuu wa chama changu. Sijawaona wa makatibu wakuu wa vyama vingine. Hii inaonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi ni sapota mzuri wa mahakama na ni mtekelezaji mzuri wa haya ambayo yanafanyika na hasa mageuzi ambayo umeyasimamia vizuri, Mheshimiwa Jaji Mkuu. Napenda nihitimishe hotuba yangu kwa kutoa wito kwa wadau wote wa mahakama na sheria kufanya kazi kwa uadilifu na ufanisi. Aidha, nawasihi kushirikiana katika kutoa haki kwa wananchi. Haki ni msingi mkuu wa amani na maendeleo katika taifa letu. Mungu bariki mahakama. Mungu bariki vyombo vyote vya utoaji haki. Mungu wabariki wana Dodoma na Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa maneno mazuri. Tunakushukuru sana.
Nimeambiwa Mheshimiwa Lipumba yuko hapa.